Inashauri serikali kupitia Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale kutilia umuhimu suala la hati miliki katika maeneo yote ya kihistoria, lengo la kuepusha migogoro baina ya wizara na wananchi ambao kwa sasa wanaonekana kuwasogelea maeneo hayo. Wizara imepokea ushauri wa kamati na kufuatilia hati miliki maeneo yote ya kihistoria kama nilivyosema mwanzo, ambapo kwa wizara sasa imekamilisha malipo ya hati miliki ya maeneo matatu, yani Mkamandume, Ole Mandani na Chokatumbe. Mpaka hivi sasa bado hatujapatiwa hati miliki hizi, lakini tutaendelea kuzifuatilia. Mbili, kamati inashauri wizara kuweka mabango katika maeneo yote ya kihistoria yatakayoonyesha maelezo mafupi ya historia ya maeneo husika kwa wageni watakaoingia maeneo hayo. Wizara imeshaweka mabango mapya katika maeneo 15 ya kihistoria ambayo ni kisiwa cha chini kwa chini, mahandaki ya vita vya pili vya dunia, mahandaki ya watumwa, makazi ya Wareno Mvuleni, mahamamu ya Kidichi, kasri ya Bihole Bungi, kasri ya Bargash Maruhubi, kasri ya Mtoni, kasri ya Kibweni, Ujaukuu, pango la Kiumbi, Mchokocho, Mkumbuu, Mkamandume na pango la Kijiji. Kamati inashauri inapoamua kutekeleza miradi yote katika maeneo ya kihistoria, athari ya utekelezaji huo ionekane kwa mujibu wa bajeti yake iliyopangiwa na isiwe kama ilivyo sasa katika miradi mingi. Wizara imepokea ushauri wa kamati na kuonyesha athari za utekelezaji wa mradi, ambapo kwa sasa miradi inayoendelea kutekelezwa inakwenda sambamba na bajeti iliyopangwa. Miradi hiyo ni makumbusho ya Amani na makumbusho ya viumbe hai Mnazi Mmoja, eneo la kihistoria la Chokatumbe pamoja na pango la Kijiji na pango la Watoro. Nne, kamati inashauri serikali kupitia Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale kuchukua juhudi za maksudi kuwatunza wasimulizi wa kihistoria waliomo katika maeneo yetu kwa vile uwepo wao ni hazina kwetu. Wizara imepokea ushauri huu na inaendelea kuwatunza wasimulizi wa historia kwa kusanya na kuhifadhi taarifa kuhusiana na historia za maeneo ikiwemo eneo la pango la Kijiji, pango la Watoro na eneo la Chokatumbe. Tano, kiujumla kamati haijadhihirishwa na hatua za maendeleo zilizofikiwa kwa mradi wa pango la kijiji la pango la Watoro. Hivyo kamati inaelekeza wizara kutupatia sababu za msingi. Mheshimiwa Spika, kuzorota kwa utekelezaji wa kazi za mradi huu kulitokana na kuchelewa kwa fedha kutoka Ofisi ya Rais Fedha na Mipango. Kwa sasa hatua za uingizaji wa fedha iko vizuri, iliyopelekea mradi huu sasa kutekelezwa kufikia asilimia 95. Kwa mujibu wa mkataba, mradi huu ulianza tarehe 6 Agosti 2021 na ulipangwa kukamilika tarehe 6 Juni 2022. Kwa mujibu wa mkataba, hata hivyo, kutokana na changamoto ya kutoingia kwa fedha kwa wakati, wajenzi waliomba muda nyongeza wa kumaliza kazi, ambapo kwa sasa wanategemea mradi huu utakamilika mwishoni mwa mwezi huu wa Septemba mwaka 2022. Eneo la Ngome Kongwe Pemba. Kamati inashauri Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale kuongeza idadi ya wafanyakazi ili wafanyakazi hao waweze kukidhi mahitaji yaliyopo katika taasisi hii. Wizara imepokea na kufanyia kazi ushauri huu wa kamati na kuongeza idadi ya wafanyakazi katika eneo la Ngome Kongwe Pemba, ambapo kwa mwaka wa fedha 2022/23 wizara imepata nafasi ya ajira 4 kutoka Tume ya Utumishi Serikalini ambazo ni mhandisi ujenzi, archaeologist, mwanahistoria na afisa mambo ya kale. Mbili, kamati inashauri serikali kupitia kwa Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale kuongeza vivutio vya utalii na kufanya kuwa vya kisasa zaidi kwa lengo la kuwavutia wageni toka nje ili waweze kuingia kisiwani humo. Mheshimiwa Spika, wizara imepokea ushauri wa kamati na kuongeza idadi ya vivutio vya utalii kwa upande wa Pemba, ambapo wizara imepewa kuibua vivutio vipya 16 kwa Pemba ambavyo ni pango la Mtenzi Micheweni, pango la Wafu Micheweni, pango la Zimwilashi Mgelema, kisiwa cha ndege Tumbe, pango la samaki Warara Mwambe, pango la Ulingo Mwambe, majabali ya Kachunge na Katenga Mwambe, jamati la Wahindi Kengeja, msikiti wa makaburi ya Shia Kengeja, kisiwa cha Matumbini, kisiwa Panza, pango la Toro na Mambili Mnarani, makaburi ya kale yenye waandishi wa Kikufi enzi za Masabaha ya Wingwi Kitalani, mashamba ya viungo yani Spice Farm Mwambaa, makaburi ya Wahindi Msingini, fuko ya rasi Kiuyu Micheweni na mbuyu wa Vasco da Gama Mtangani. Tatu, kamati inashauri wizara ijipange kwa kuanza kutumia kwa njia za kielektroniki kwa ukusanyaji wa mapato yake. Tayari Mheshimiwa Spika, agizo hili tumelitekeleza na ushauri tumechukua tayari. Maeneo mengi ya Unguja kwenye makumbusho yetu tayari tunatumia katika maeneo ambayo tuliyataja mapema. Nne, kamati inashauri wizara kupitia makumbusho ya Ngome Kongwe ya kisiwani Pemba kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na historia ya nchi yetu kwa lengo la kuwekeza katika utalii wa ndani. Mheshimiwa Spika, wizara imepokea ushauri na kufanyia kazi wa kamati kwa kutoa elimu katika jamii kuhusiana na historia ya nchi yetu. Katika kutekeleza ushauri huu, wizara imeandaa programu maalum ya kutoa elimu kwa jamii kupitia Skuli na wananchi wanaokaa karibu na maeneo hayo ya kihistoria. Miongoni mwa skuli zilizopatiwa elimu juu ni skuli ya sekondari ya Wingwi, skuli ya Uweleni, skuli ya msingi ya Jadida. Aidha, wizara inaendelea na utaratibu wa kutoa elimu kwa kutumia vyombo vya habari vya televisheni, redio pamoja na mitandao ya kijamii. Tano.